J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Another time kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Wali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kuuza vifaa vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupa vizuri sana undani wa habari zao. Kwenye Sport Info leo, kitu ambacho kimenifanya niweze kuwasha mic ni kuhusu majibizano ambayo yanaendelea mtandaoni kati ya Jemedari Saidi na Zakazakazi. Zakazakazi akidai Jemedari Saidi anapotosha umma kwa kusema kocha wao Yusuf Dabo wa Azam Football Club hana sifa, ana leseni B ya UEFA wala hana leseni A. Sasa Zakazakazi amekuwa akiandika ya kwake na Jemedari Saidi amekuwa akiandika ya kwake. Kuna posti Zakazakazi ameposti mpaka leseni ya kocha Dabo, na pia akiweza kama kumkosoa Jemedari Saidi akisema Dabo ana UEFA. Mchambuzi nguli Jemedari Saidi amerudia tena kuandika taarifa potoshi kuhusu kocha Yusuf Dabo wa Azam FC. Nasema amerudia tena kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni Agosti 30 kwenye Ngao ya Jamii alipoandika kwamba Dabo ana leseni B ya CAF ambayo imeshapitwa na wakati, na akashangaa kwa nini TFF inamwacha anakaa kwenye benchi. Baada ya pale ligi ikaanza na Dabo akakaa kwenye benchi na zikafuata mechi za CAF akakaa tena kwenye benchi. Najua Jemedari alimuona Dabo kwenye benchi, ila sijui kama aliendelea kushangaa. Safari hii anarudia tena kuandika kuhusu Dabo akisema kwamba tuliaminishwa kwamba ana pro license. Mliaminishwa na nani bwana Jemedari? Zakazakazi akiwa anauliza swali. Wewe ndio uliaminisha watu kwamba Dabo ana leseni B ya CAF iliyopitwa na wakati na hakuna aliyekujibu, sio Azam FC wala TFF uliowashangaa. Sasa unakuja na hoja nyingine. Kwa nini lakini meneja wetu wa zamani, wewe si una access na Azam FC na hata TFF, kwa nini usiwaulize ili kubalance story? Ni hivi, wale TFF uliowashangaa walimwacha Dabo kwenye benchi kwa sababu ana leseni A ya UEFA. Hii inamfanya atoshe kukaa kwenye benchi bila shida, na amepitia Ufaransa, kituo cha ufundi cha shirikisho la soka la Ufaransa kinaitwa Clairefontaine. Yaani kama ni chuo kikuu, basi hiki ndio chuo kikuu namba 1 cha soka Ufaransa. Kwa sheria na kanuni za Tanzania ambazo zilianzia CAF ni kwamba kocha mwenye leseni ya UEFA, kocha mwenye leseni A ya UEFA akija huko anahesabika kuwa na leseni B. Na leseni B haitoshi kuwa kocha mkuu bali msaidizi. Ndio maana Dabo ameorodheshwa kama kocha msaidizi. Lakini hebu nikuulize kitu Bin Kazumari. Hivi wewe unaweza kuwa na shaka na mtu mwenye elimu kutoka chuo kikuu namba 1 katika nchi kama Ufaransa? Zakazakazi akiwa anauliza swali. Yaani tuseme wewe una hospitali yako, unaajiri madaktari bingwa, halafu unakuja daktari bingwa aliyepata first class degree ya chuo kikuu namba 1 cha Ufaransa, unakuwa na shaka naye. Au mwanao amemaliza form 6 na akapata scholarship kwenda kusoma chuo kikuu namba 1 Ufaransa, utakuwa na mashaka kuhusu elimu atakayoipata? Anyway, kila mtu anaweza kuwa na majibu yake, lakini ukweli ni kwamba haikuwahi kutangazwa popote kwamba Dabo ana pro license. Dabo ana leseni A ya UEFA. Zakazakazi akiwa anaandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Jemedari alikuja akacheka kwenye comment na akajibu. Mbali na hapo, tukiachana na hiyo comment kujibu, lakini Zakazakazi bado aliendelea kuandika hoja zaidi kutokana na kile ambacho siku za nyuma alishai kukiposti Jemedari akisema nani kocha mkuu, hoja kwa hoja akiwa anauliza. Jemedari, ngoja nikusaidie kumjua kocha mkuu wa timu yoyote ile ili siku nyingine hili swali ujijibu mwenyewe. Angalia mahojiano kabla baada ya mechi pia. Makocha hufanya mahojiano na kituo chenye haki ya matangazo ya runinga. Kocha atakayefanya mahojiano pale huwa anatambulishwa kwa nafasi yake. Kuwa makini unapotazama mubashara. Hapa nimekuwekea kipindi cha mahojiano baada ya mechi na kabla ya mechi ya ligi kuu. Angalia Bruno katambulishwaje. Namba 2, kupotosha. Umepotosha mengi sana tangu ile posti yako ya kwanza ya Agosti 13 hadi hii ya sasa. Dabo hana sifa hata ya kukaa benchi. Huu ni upotoshaji mkubwa sana katika upotoshaji zako nyingi sana ambazo uko nazo. Bado anazo sifa za kukaa benchi na alikaa kuanzia siku alipoandika hadi sasa. Pili, kamati ya tuzo ya TFF. Jemedari, kamati za tuzo au TFF haiwapangii kocha mkuu awe nani kwa timu yoyote. Wao wanapeleka jina la kocha mkuu kutoka klabu husika. Kwa hiyo kamati na TFF Walipewa jina la Bruno wa Azam kama kocha mkuu, hawakulibuni wao. Ukiona kamati na TFF wametoa tuzo kwa Bruno, ndio walivyoambiwa na Azam FC. Kwa hiyo wewe kutumia hoja ya kamati na TFF ni upotoshaji mwingine. Miaka yote wakati tunacheza mpira tulikujua kama Jemedari Saidi, lakini siku hizi umeongeza jina jingine wajiita Bin Kazumari. Wewe ndio umetutajia hilo jina. Ndivyo Azam FC walivyofanya kwa Bruno. Watu wengi wanamjua Dabo. Jemedari, wewe ni mwandishi. Kama watu wengi wanamjua Dabo ndio kocha mkuu, ni jukumu lako kuwapa ukweli, sio kushambulia Azam. Taarifa zote rasmi zinatoka zikisema Bruno ndio kocha mkuu. Bruno ndio anafanya press conference zote kama kocha mkuu. Bruno ndio anafanya mahojiano yote kabla na baada ya mchezo kama kocha mkuu. Hao watu haya yote hawayaoni? Wewe kama mwandishi nguli huyaoni? Tatizo sio watu wengi kujua Dabo ndio kocha mkuu. Tatizo ni watu wengi kutojua kama Bruno ndio kocha mkuu. Na hawajui kwa sababu waandishi kama wewe hamuwasaidii kujua. Mnaona kabisa kila sehemu inaandikwa hivyo, lakini hamfanyi kazi yenu, mnasubiri mazengwe tu. Zaka Zakazi akiwa anaandika hivyo. Sasa baada ya chapisho hilo, ndio chapisho lake la mwisho kuandika, Jemedari kama amekuja kuijibu hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo tumesubiri muda mrefu tuone kama Jemedari yeye kwa upande wake atajibu. Jemedari ameposti picha kadhaa za Azam FC ambazo zilikuwa posti zao za nyuma kitengo cha habari, lakini akaandika caption yake pale ambayo matata sana akisema, picha namba 1 siku Yusuf Dabo alipotambulishwa na Azam FC kama kocha mkuu. Picha namba 2 siku Bruno Ferry alipotambulishwa na Azam FC kama kocha msaidizi wa Azam FC. Kwenye hizi sherehe zote mbili Zaka Zakazi alikuwepo akiwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam. Kuelekea michezo ya ngao jamii kule na ufunguzi wa pazia la ligi kuu, ndipo idara ya ufundi ya TFF ilitoa tamko juu ya makocha wasio na sifa za kuhudumu kwenye ligi kuu ya msimu 2023-24 kama sikosei. Ndipo kiofisi Azam FC walipomtambulisha Bruno Ferry kwa mamlaka kama kocha mkuu na Yusuf Dabo kuwa kocha msaidizi, kitu ambacho kikuwa na shida kwa kuwa Ferry alikuwa na CAF A na Dabo UEFA A ambayo inakuwa sawa na CAF B. Hajabu hata baada ya kufanya hayo mabadiliko kwa mamlaka hawakuja kwa umma kutaarifu kwamba kuna hayo mabadiliko kama walivyotutaarifu hapo awali wakati wanamtambulisha. Kibaya zaidi, kurasa rasmi kama za klabu zinamtambua Yusuf Dabo kama kocha mkuu, bado Bruno Ferry kama kocha msaidizi. Ushahidi angalia kiambatanishi namba 3 mpaka namba 10. Mara mbili Bruno anasomeka kama kocha msaidizi na Yusuf Dabo anasomeka kama kocha mkuu mara 6. Kurasa za klabu ziko chini ya idara ya habari na mawasiliano ya klabu ambayo mkuu wake ni Thabiti Zakaria Chumwi maarufu kama Zaka Zakazi. Kati ya mimi na yeye Babu Zaka, kama vijana wenzie akina Ali Kamwe na Ahmed Ali wanavyomuita, nani ni mpotoshaji? Zaka ni moja kati ya waandishi mahiri ambao huwa nawasoma sana maandiko yao na mengine mengi kuyaposti kwenye ukurasa wangu wa Bin Kazumari, lakini katika hili na maandiko yake tangu jana amepotoka sana na amejaribu kwa makusudi kunishambulia ili kujilinda yeye na madhaifu na upotoshaji unaofanyika kwenye maeneo anayosimamia. Hili sio sawa na haikubaliki, ndio maana nimeamua kumchukulia hatua hizi za mtandaoni. Huwa sifanyi hivi kwa watu ninaoheshimu kama yeye, lakini uongo ukiachwa utawala unageuka ukweli. Mpaka kabla ya jana nadhani yeye na idara yake walikuwa hawajui nani kocha mkuu wa klabu. Kama walikuwa wanajua, waliamua kupotosha umma bila sababu. Wanapaswa kuomba radhi. Naomba msamaha nilipokosea, mimi si mtimilifu. Case closed. Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Jemedari Saidi Bin Kazumari akiandika andiko moja tu la Zaka Zakazi akiweza kulitolea ufafanuzi, lakini pia akiposti baadhi ya posti kadhaa za klabu ya Azam akitoa kama ushahidi kwa kile ambacho kimetokea siku za nyuma. Maoni yako ni yapi kuhusu hili? Niandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?